Kwanza mimi nilikuwa naishi Mbeya. Huku Dar es Salaam nilikuja mwaka jana kwenye msiba. Tulipomaliza msiba nikasikia habari za hapa, nikaja. Nilipofika hapa, alinipa fomu ya kujaza maombi 12. Maombi 12 yale, mmoja wao nilijaza kwamba naomba nihamie Dar ili niendelee kusali hapa. Na pale Mbeya tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya shirika, kijana wangu akawa amehamia Morogoro. Yeye akaniambia kwamba wewe utaendelea kuishi hapa Mbeya kwa sababu kwanza nyumba ni bei nafuu. Basi mimi nikaendelea kukaa kule. Sasa baada ya kuandika hayo maombi, kilichotokea baadaye nikarudi Mbeya. Nikiwa huku sijarudi, nikaanza kuambiwa kwamba ile nyumba ambayo nilikuwa naishi imefungwa, kwamba tunadaiwa deni, kwa hiyo tunatakiwa tuhame. Nikafanya maandalizi, nikarudi Mbeya, nikaenda kuhama. Kwa hiyo ina maana ombi langu lile la kuandika kwamba nihamie Dar likawa limetimia.
Amen.
Nikaendelea kuja kusali hapa. Siku moja nabii alinitabiria, akaniambia kwamba anaona mtoto wangu wa kwanza anaenda kupata mafanikio makubwa. Mwanzoni alikuwa anafanya kiwandani, alikuwa ni dereva kiwandani. Basi mimi nilikuja hapa siku moja nikatoa shukurani kwamba atafanikiwa kwa hiyo ombi aliyoniambia nabii. Mwezi uliopita huu wa nne, kama wiki mbili hizi zimepita, akawa amenipigia simu akaniambia kwamba kumbe alikuwa ametuma maombi huko wizarani. Sasa majibu yametoka kwamba ameitwa wizarani kwenda kufanya kazi huko Dodoma.
Tupige Yesu makofi.
Kwa hiyo anaripoti tarehe 13. Ina maana ule unabii alionipa nabii unatimia.
Amen.
Kama ametoka kiwandani, dereva wa kiwanda alikuwa anaendesha gari ya wafanyakazi, sasa anaenda wizarani, Wizara ya Nishati.